Basi chekibendi kesome kele sikobit ketach amdoindet asikonyokokonech sirutik che tililen.
Wakati tunaenda ni wakati wa kusikia Injili takatifu, na tunamwalika mchungaji akuje atuongoze.
Thank you so much.
Amen. Amen.
Bas ko netai nan amwochi Jehova kongoi amun kasari kakonon.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa amenipa.
Amache akat chitugul nekeron akokoson en kainetab Jeiso aloch barak.
Nataka kumsalimu yeyote ambaye ananiona na mwenye ananisikia kuwa uhali gani.
Amwochini Jehova kongoi amun kachamech inendet.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupenda na ninaamini Mungu anatulinda.
Ak ayoni ale ribech Jehova. Ako toretindet ne nekit inendet.
Na yeye ni msaidizi wa karibu.
Kainet ko Reverend Stephen Rotich,
Kwa majina ni Kasisi Stephen Rotich,
amdoindet nebo kaniset nebo AGC Silibwet.
mhubiri wa kanisa la Africa Gospel Church Silibwet.
Amache atachak tugul en sirutik chemiten en kitabutab Mathayo 28.
Nitawakaribisha wote kwa Injili kitabu cha Mathayo 28.
Moche kinamen yonito ak ketestai kesomanate.
Tutaanza hapo na kuendelea kusoma.
Mwoe kole kingonekit kokeskei betutab tai betutab Sabato kotok koech emet en betutab tai nebo wikit. Kobwa Maria Magdalene ak Maria age koker kirerit ak kokero kibotan ng'weny mising amun kichorkei en kipsengwet malaikayatab Kiptayat ak kinyo komilda koita ak koteben koyato. Kiu kalyenet itotanyin ak kilelach mising ngoroikyik kou theluji. Kibotanso ribik amun kiiywei inendet koikei biik chekakobek. Ak kiwolchi malaikayat kobokorisiechoto kolenji, amoiwei okwek amun angen ale ocheng'e Jesu nekikikartat. Koitetab 6. Makomi yu amun kakong'et kou ye kikamwa. Obwan oker ole kikoruen Kiptayat ak obe ochakte omwochi alamalienyu olenji kakong'et en chekibek ak okero indoinak kowendi Galili. Okere inendet en oloto okas o kaamwowok. Ak kiba kochakta en kirerit en kaiyoisiet ak boiboiyet neo. Kirwai koba komwochi alamalienyin. Ak kokero kituye Jesu ichek ak kolenji chamgei ak kobwa konam kelyek ak kolos inendet. Kilenji Jesu anyun ichek, amoiywei, oba omwochi chekitupche koba Galili ak kokeron en oloto.
Tutasoma kitabu ni cha Mathayo 28 kuanzia 1 hadi 10. Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalifikirisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkamwambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Na sasa awatangulieni kule Galilaya, huko mtamwona. Haya mimi nimekwisha waambieni. Afika kwenye wakawa wenye hofu na furaha kubwa. Hao wanawake walitoka upesi kaburini wakakimbia kwenda kuambia wanafunzi wake. Mara Yesu akakutana nao akasema, salamu. Hao wanawake wakamwendea wakapiga magoti mbele yake, wakashika miguu yake. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mwambie ndugu zangu waende Galilaya, na huko wataniona.
Ng'oliot neo nomoche keker kobo ng'etiet.
Neno kubwa ambalo tunataka kuangalia ni ufufuo.
Ye kingokakome Jesu en kimurtoiyot,
Wakati Yesu alipokufa msalabani,
ko kikinde kirerit Jesu betusiek 3.
yeye alizikwa kaburini siku 3.
Isoman en sirutik chetililen en Mathayo 12 ak koitetab 40.
Ukisoma kwa Injili ya Mathayo 12 na mstari wa 40,
Komwoe kole kou ye kikakinde Jona anan kikalugui Jona injiriot betusiek 3,
inasema vile Yona alivyomezwa na samaki siku 3 tumboni,
kole kou noton akine weritab chi kole tun tebe kirerit betusiek 3.
hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakaa kaburini siku 3.
King'et Jehova werinyin komong' en chekibek.
Mungu akamfufua mwanawe kutoka kwa wafu.
Kakeker akobo atindoniondonon, kakesoman akobo Maria Magdalene ak Maria age.
Tumeangalia hiyo hadithi kuhusu Maria Magdalene na yule Maria mwenzake
Nekirwai kobo koker kirerit.
waliokimbia kuangalia kaburi.
Ak yekingakoitita kole kibotoso ak korokenso mising.
Na walipokimbia wakafika ndani wakatetemeka kwa hofu,
Kobendi kimwa kole miltewech koita.
wakijiuliza walipokuwa njiani kuwa ni nani atatusongezea mawe.
Kale kichorgei malaikatab Kiptayat
Lakini malaika wa Bwana akashuka
en olimbo kipsengwet.
kutoka mbinguni,
Kale akinyokomilda koita.
akakuja akasongesha mawe, akakaa kwa hiyo mawe.
Kale akotebe koyato. Kiorokenso kwanet chekiribe Jeiso.
Na wale wote ambao walikuwa wanachuka Yesu wakawa na hofu,
Kakile kiikei biik chekobek, en ng'alek alak ko kitonuiso en orogenet.
wakawa kama wafu.
Kakimwochi malaikayat akobo korisiechoto kolenji amoiweisio.
Lakini malaika akawaambia, msiogope.
Kolenji angen ale ocheng'e Jeiso.
Akawaambia, ninajua mnatafuta Yesu, hayuko hapa,
Kole makomiten yu. Kakong'et inendet.
amefufuka.
Kakekas atindoniondonon.
Tumesikia hiyo hadithi.
Kingen kele king'et Jeiso en chekibek.
Tunajua Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
Ng'alek alak ko ng'etiet nebo Jeiso Kristo ko king'etech, kiking'etye ak echek koboto Kristo.
Kwa maneno mengine ni kuwa sisi na Yesu tukafufuka pamoja,
Kole meetab Jeiso kole ko nenyonet ak echek.
kwa sababu kifo chake Yesu ni yetu hata pia nasi,
Kakile ng'etienyin ko nenyonet ak echek.
na kufufuka kwake ni yetu hata sisi.
Kakile kikonech sobet nelel anan sobet nelel en Kristo.
Ndiposa alitupa uhai ambaye ni uhai mpya.
Kikurech inendet akurchech bounotenyin.
Yeye alituitia kwa utukufu wake.
Kakile ki maketab Jehova kong'etech sikokonech rirenet.
Ilikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutufufua ili atupe rehema.
Kale kikonech kora siket nelel.
Na akatupa kuzaliwa kwa upya.
Amun kikisich kokakesichech en siket nelel nebo Jeiso.
Kwa sababu tulizaliwa upya.
Sisoman en Petero netai kurgat 1 koitetab 3.
Petero
Ko kikonech Petero netai kurgat 1 koitetab 3.
wa kwanza mstari wa kifungu cha kwanza na mstari wa 7.
Mwowech akobo siket nelel nekikinyoru en Kristo.
Kifungu cha kwanza mstari wa 3 inatuambia kuhusu
Kale kikonech kora kanamet nempya, kanamet nelel.
tumepewa mwanzo mpya.
Kinam koboto Kristo
Kuanza pamoja na Kristo.
amun en siket anan en ng'etiet nebo Kristo ko kale kikonech kanamet nempya anan nelel.
Kufufuka kwake Yesu akatupa tuanze upya maisha.
Kakile kakoba tuguk chekobo konye akinam banda nelel.
Yale yote ya zamani yametoka na tunaanza upya.
Kinam banda koboto Kristo.
Tunaanza pamoja na Kristo.
Kakile kikonech kora katerterisiet, kitertere Setani.
Tumepewa tena ushindi kushinda shetani.
Kingen kele ki lagokab Jehova kiterterisie en ng'wondoni.
Kama wana wa Mwenyezi Mungu sisi tuko na ushindi.
Angochilech tuguk tor isisi kelele makisobe ra.
Wakati mwingine tunafinywa mpaka unahisi hautaishi hiyo siku.
Lakini kiterterisiei ko ki lagokab Jehova.
Lakini sisi ni washindi kama wana wa Mwenyezi Mungu.
Kikere tuguk chechang chekokoyaak en ng'wonduni.
Tunaona vitu mingi ambayo yanatendeka duniani.
Kikere akobo beek chemildogei, ropta nekioo nebo kwong'et.
Tunaona kuhusu maji na mvua kubwa sana.
Kikere kora akobo locust chekibwa kora koamishe en amisiet neo.
Tunaona tena kuhusu nzige ambao zinakula kwa mlo kubwa.
Korot nekiten lakini amishe bet ak kemoi.
Nzige ni kitu kidogo lakini inakula usiku na mchana.
Akokwas tuguk alak chechang.
Na vitu mingi kafuatia.
Kikamwa Kristo komwochi alamalaik kole tun oker.
Yesu alikuwa ameshia tahadhari wanafunzi wake, wakaambia mkiyaona haya
Onai ale amiten en kurgotik.
myafahamu niko mlangoni.
Kikere tuguchoto chang.
Tumeona haya makubwa.
Kere akot akobo miondo nekoit
Tunaona hii ugonjwa umefika.
Corona 19, kekere kele bo kwong'et.
Ugonjwa wa corona ambaye imefika ni ajabu.
Maingen neming'in ak neo.
Haiwezi fafanua kuhusu mkubwa ama mdogo.
Mongen netinye tuguk ak nematinye.
Haiwezi kutenganisha yule ni tajiri na yule maskini.
Kokere katar biik.
Imeharibu ama imeua watu wengi.
Ako kikamwa Jesu kole tun itu korotwek chemokinyoe.
Na Yesu alikuwa amesema kutakuwa na vitu au magonjwa ambayo hayana dawa.
Kimwa en Luka kole tun itu korotwek cheuen.
Akasema kitabu cha Luka kuwa kutakuwa na magonjwa mabaya.
Lakini kamwowech ng'olyondoni kole kiterterishei.
Na neno ametuambia sisi ni washindi.
Ng'olyot age kole kitindoi kimnotet en Shetani.
Neno lingine ni kuwa tuko na nguvu ya kushinda shetani.
Sikiterter kisindoni Setani.
Sisi tuko na nguvu ya kushinda shetani.
Amun kikoterter Kristo.
Kwa sababu Kristo ameshinda,
Kokotok kele kiterter ak echek.
hata na sisi tutashinda.
Kitindoi kora nekikuren power anan kamuket
Tuko na uwezo kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.
amun ki lagokab Jehova. Kale soiwech Jehova Jesu Kristo nebo kipsengwet.
Mungu ama Yesu anatuombea pale mbinguni.
Kakile kimnotonito kole ko kimnotet nekonu Jehova.
Hii nguvu ni Mungu anatupea.
Amun king'etech koboto inendet kemong'un en meet.
Kwa sababu alitufufua pamoja na Yesu kutoka kwa wafu.
Kimwoini Jehova kongoi amun kichamech.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitupenda.
So yon kimi en kasarwek cheu chu chebo Easter,
Tunapokuwa kwa wakati huu wa Pasaka,
ko kichop Jehova kit neo nebo kwong'et sikosorwech.
Mungu akaandaa njia kubwa sana ya kutuokoa.
Ng'olyot age kole kiyaech keiku lagokab Jehova.
Neno lingine kuu ni kuwa sisi tuliumbwa wana wa Mungu,
Kale chekiintie tugukab kipsengwet.
wale watakaorithi vitu vya mbinguni.
Kakile tuguk ngemwa kele kiinti ko kakile chebunchin tuguk chebo kipsengwet.
Kurithi ni kuonyesha kuwa sisi tutalichukulia.
Isoman en Romanik kurgat 8
Tukisoma Warumi kifungu cha 8
ak koitetab 15 kot koit 17.
mstari wa 15 hadi 17.
Kou ye kikenyoru tamirmiriet nebo Jehova kenoe kele tun ki chebunchin tuguk en olimbo kipsengwet.
Kama vile tumepata Roho Mtakatifu wa Mungu, sisi tuko na hakika kuwa sisi ni warithi wa mbinguni.
Ng'olyot age ko ng'etiet
Neno lingine ni ufufuo.
nebo meetab Jesu Kristo.
Kufufuka kwa Yesu Kristo
Komwoe kole ko kikinyorunen tuguk chekimokyinigei.
inatuonyesha tulipata yale tulikuwa tunayahitaji.
Tengekto nekikisikten
Ile dhambi tulizaliwa nayo,
kole ko kikobek inendet.
hiyo imeshasikwa, imekufa, iliisha msalabani,
Kole kibek en kimurtoiyot. Kole kikituben kwo kirerit.
na yote akapelekwa kwa kaburi.
Ye kingokakong'et Jesu Kristo
Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu,
komong en chekibek, kole ko kikinyoru ng'etiet anan sobondo nelel.
tukapata ufufuo na uhai mpya.
Kitindoi sobonoto lel.
Tuko na hiyo uhai mpya.
Tuguk chekibo tai tena chekibo let kole ko kikosirto tuguchoto.
Yale yote ya zamani yamepita.
So kakile ketindoi tuguk chebo chetoretech en soboni.
Sisi tuko na yale ambayo yanatusaidia kwa hii maisha,
Amun Jesu Kristo ko kakile sobe inendet.
kwa sababu Yesu yu hai.
Sobe Jesu Kristo.
Yesu yu hai.
Sobe kou ye kimwowech en sirutikchik.
Kama vile alivyotuambia kwa maandishi,
Amun kakisoman akoi koitetab 10 ko ngebe koitetab 11
tulikuwa tumesoma hadi mstari wa 10, tukienda 11, nasema hivi:
komwoe kole okero ak yekitakobendi okero komong'chi nganaset alake ribik akomwochi tisik cheechen tuguk tugul chekakoyookis. Ak yekingo kakoyumgei koboto boisiek ak korwoch, kokochi askarik fedaisiek chechang kolenji omwa okwek kole kobwa alamalienyin kemo akochor inendet koib koto keruitosi. Ak kokas bounindet ng'olyondoniton, kikaikai inendet ak kesorwok en nyalilda. Kotach anyun fedaisiek ak koyai kou yekakinet. Kiyom ng'olyondoniton Yahudik akoi ra.
Wale wanawake walipokuwa wanakwenda zao, baadhi ya walinzi wa lile kaburi walikwenda mjini kutoa taarifa kwa makuhani wakuu Juu ya mambo yote yaliyotukia. Basi wakakutana pamoja na wazee na baadhi ya washiriki. Baada ya kushauriana, wakawapa wale askari kiasi kikubwa cha fedha, wakisema, nyinyi tazama hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Na kama mkuu wa mkoa akijua jambo hili, sisi tutasema na yeye na kuhakikisha kuwa nyinyi hamtapata matatizo. Wale walinzi wakazichukua zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Habari hiyo imeenea kati ya Wayahudi mpaka leo.
Kokas akobo boisiek ak kwanet chekipangan kole kemwa kele mamet anan mang'et Jesu Kristo.
Mumesikia kuhusu wale wazee na wale viongozi waliopanga waseme Yesu hakufufuka.
Kimwochi asikarik kole siomwa lembech.
Wakawanunua maaskari wakaambia mseme uongo.
Akokochi kitu, kikochi kit nekaikai rabisiek, kale kiyumchi tubo rabisiek tuten.
Na wakawapea kitu kikubwa, sio kidogo.
Kolenchi sikorok omwa ng'alechu.
Wakaambia ili mseme haya maneno kuwa Yesu hakufufuka.
Kole mang'et Jesu. Okas ng'oliondonon kole kiyop ng'oliondoniton Yahudik akoi ra.
Na hilo neno likaenea kwa Wayahudi mpaka wa leo.
Akot akoi ra komwoe kole tomo kong'et akinye Jesu.
Mpaka wa leo Wayahudi wanasema Yesu hajafufuka.
Kole kerkei ak kwanet alak kole kiwo Jesu kityo.
Anasema ni kama wale wengine tu alikufa akakufa.
Lakini king'et Jesu eng chekibek.
Lakini Yesu wetu alifufuka kutoka kwa wafu
Sikobit kokonech kamang'unet nebo tai.
ili atupe tumaini ya hapo mbele.
Che en kamang'unoniton ko tun kenyorunen sobondab koikeny.
Ili kwa hili tumaini tutapata uzima wa milele.
Akoyotwech keker tuguk chebo bounatetab Jehova.
Na tutafunguliwa kuiangalia vitu vya uzima wa milele.
King'et Jesu Kristo komong en chekibek.
Yesu alifufuka kutoka kwa wafu na akaenda pale mbinguni.
Ak kwo olimbo kipsengwet. Akomwa kole kachop koret.
Na akasema nimeandaa nchi.
Ak kole anyone kokeny.
Na akasema nitarudi pale.
Ako kikonech any ng'oliot Great Commission, ng'oliot neo.
Na akatupa neno kubwa sana.
Nekimwoe kole oba
Neno ambalo limesema nendeni mkafanye watu wa mataifa wote kama wanafunzi wangu.
akoyai biikab bororiosiek tugul koek kamanat. Batisan ichek en kainetab Kwanda
Mwabatize hao kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
ak nebo Werit ak nebo Tamirmiriet ne Tilil. Akere ami kobotok en betusiek tugul.
Tazameni nitakuwa pamoja nanyi siku zote.
Miten kobotech Jesu Kristo.
Yesu ako pamoja nasi
Akosoiwech inendet en olimbo kipsengwet.
na anatuombea pale mbinguni,
Ako ongen kole miten uinwek chemi.
na anafahamu uzito ya yale yaliyomo hapa,
Ako ongen kole kichirchirtoi ak kemande.
na anajua tutaenda mpaka tutoke.
Moche kikilgei en ng'oliotab Jehova.
Tunataka tuwahimize tujitahidi kwa neno la Mungu,
Amun king'et Jesu Kristo komong en chekibek.
kwa sababu Yesu alitoka kwa wafu.
Kimong Jesu en chekibek.
Yesu alitoka kwa wafu.
Kimake kemwochi Jehova kongoi.
Inafaa tumshukuru kwa sababu aliandaa njia ya uzima
Amun kichop oret nebo sorunet sikobit kesobche rani kiamdoi ng'oliotab Jesu Kristo.
ili tuwe na kuhubiri injili ya Yesu.
Ayoni ale kaikas chitugul ng'oliondonon.
Naamini kila mmoja wenu umesikia ile neno,
Ayoni ale itile kiy en muguleldang'ung.
na ninaamini utaamua kitu ndani ya moyo wako.
Okere ole mekebwone kanisa.
Wanaangalia wakati huu watu wako kanisani.
Yaani kiamdechini ng'echerok en ng'alek alak kiamdewok koyob koristo ayoni ale okere ak okose en olombo gaa.
Kwa maneno mengine ni kuwa tunahubiri tu ipite kwa hewani.
Kemoche sikebe kesaa ak ayoni ale yebe chitugul ak ikose ng'oliotab Jehova.
Tunaenda kuomba, na ninaamini kila mmoja anasikia neno la Mungu.
Wany takikere kele mekemoche takiamda.
Na ikifika wakati isemekane watu wasihubiri,
Kele mekemoche takekas chi neamdo.
isemekane isisikike mtu mwenye anahubiri,
Ko inye netomo isiku iune kasit.
na wewe ambao utaokoka utakuwa aje?
En ibore icheng'an komenyorwon amun kakeker kot. Kakeker mekomi nafasi, kerat tumdo mami nafasi.
Kwa sababu wakati huo ukitaka kunitafuta hautanipata, kwa sababu fursa itakuwa imefungwa.
Takomi nafasi.
Wakati huo kuna nafasi
Taikas ng'oliotab Jehova.
usikie neno la Mungu
Ako yoche itil kiy en muguleldang'ung.
na ulikate kauli ndani ya moyo wako, na ukate kwa haraka, kwa sababu hapo mbele hauwezi jua ni nini itatendeka.
Ak itil ichokyi. Amun makingen tuguk cheyookse en Kakonekitit nyonunetab Jesu Kristo.
Kurudi kwa Yesu Kristo imekaribia.
Yon iune eut
Unaponawa nguo, unaponawa mkono Na sabuni,
ak Sabunit iun kora muguleldang'ung any.
wakati huo tena uinawe ndani ya moyo wako
Ak sabunit neo ne noto ko korotikab Jeiso.
na sabuni kuu ambaye ni damu ya Yesu.
Yon ituche olon bo tokoch,
Unavyojifunika hapo kwa uso,
ituch muguleldang'ung iripkei en tengek
ujifunike ndani ya moyo wako, ujichunge kwa dhambi,
ak inai ile Jehova kochomech.
na ujue Mungu anatupenda
Ako ebe it Jehova kokasech.
na Yesu anatusikia.
Kale kose kiptengekyot kityo yon kanyo en sikunet.
Tumeambiwa anasikia mwenye dhambi anavyookoka.
Moche kesaa.
Nataka tuombe.
Ak yon kisoe kotemi chi nekose tetil kiy, moche ong'ololchin ak Jehova.
Tunapoomba wewe uko hapo na unataka kukata kauli, nataka uongeleshe Mungu wako.
Borchi Jehova eut en yon ak isaa.
Uinyoshe mkono wako kwake Mungu na uombe.
Ongesaa.
Atuombe.
Asochini biik chemoche kosib.
Naombea wale ambao wanataka kuokoka, ufuate hii ombi mbele nyuma yangu.
Isibena saani. Kiptayat Jehova,
Mungu Baba, ninakuita.
kakurin, akanochigei bistaoshekchuk.
Nimeshichuchachulia hali ya uovu wangu, unisamehe, uitakase dhambi zangu,
Nyoiwon kat. Tindoi bistaoshekchuk. Sir kainenyun en bukuitab sobon.
uiandike jina langu kitabu cha uzima, ili nikuwe mtoto wako, ili nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen.
Soik lakweng'ung ak ateben kong'ung en betusiek tugul. En kainetab Jesu. Amen. Ongesaa.
Atuombe.
Kamuktaindet Jehova, yoindetab kipsengwet ak ng'wony, Jeiso ak Tamirmiriet ne Tilil. Miten taitab kelyekuk Jehova, kiweche kongoi amun kichobokei Jehova nebo sorunet. Iyoku Jeiso Kristo konyokomechech si yon kimiten en betut neuni Jehova nyon, betut nebo Easter, kemoche kewech kongoi Jehova nyon amun sorunet nekikome Kristo ak rani kibwote akobo ng'etyenyi neking'et Jeiso en meet. Ko kiking'etyi ak echek Jehova nyon ak kinam koboto Kristo. Soe Jehova ale iberur biikuk, berur kaniseng'ung Jehova nyon, ako chesoe en gaa Jehova nyon asochini en kainetab Jesu ale sirib koboto lagokwak ak iyochi chemiach.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Kiweche kongoi amun ichamech ak amun mebokoktoi kaniseng'ung ako wendi itoreti biik ndukuk ak iribe kora Jehova nyon okot emenyon.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Iib Jehova nyon biikuk okot en emotinwek tugul Jehova nyon. En mioni koit Jehova nyon ko inye nengen ako manyosin amun nyosech ko ki biik.
Oh Yesu.
Kakisaa kele sisorwech ak iyai nemie amun kasaa en kainetab Jesu ne Yetindenyon.
Amen.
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 Amen. Koteb Jehova kobotech ak koberurech.
Na Mungu akae pamoja nanyi na kutubariki.
Ayani ale tetinye ng'olyon komiten nambaisiek imuche ibiru ak ing'alal
Kwa wale ambao wako na neno ama wanahitaji maombi, nitawapea namba yangu ili munipigie,
sikobit koyai Jehova nemie ak koberurech.
ili Mungu ataenda kukusaidia na kutendea mema.
Nambainyun nenyunet ko ichechu.
Namba yangu ya simu ni haya.
Koberurok Jehova abayai nemie.
Mungu awabariki watendee